Imani yetu kila tunachokifanya kina msingi kwenye Biblia, kwamba sio maji tunaangalia hapa, lakini ni ishara hiyo ya maji inayoleta neema isiyoonekana. Sasa pengine unaweza uliza swali lingine, kwa nini hao watoto wanabatizwa wakiwa wachanga na pengine hawaelewi hata imani ni kitu gani? Watoto wachanga wanapobatizwa kuna kitu kinafanyika. Watoto wadogo ingawa hawaelewi kinachoendelea, kwa ubatizo Mungu anaweka msingi wa nguvu ya imani ndani mwao. Wasimamizi, naomba mikono kama ni msimamizi. Mmekuja kusimamia mtoto. Naomba mkono. Weka chini. Mbarikiwe sana. Lakini swali, sijui kama umeelewa ile kibarua umepewa na Yesu. Unajua kusimamia mtoto sio kuja tu utamsimamia leo na upigwe picha sawa, alafu ishie pale, ni kibarua. Kwa sababu huyu mtoto anaweka msingi wa imani ndani mwake, lakini atakayesaidia huo msingi, hiyo imani ikue, afike mtu mzima, afanye mafundisho, apokee kazi ya kwanza, wewe uko pale. Unafaa kutembea na huyu mtoto. Kuna wasimamizi wengine akishasimamia mtoto hata yale mtoto ameenda wapi. Yaani hata ashughuliki yake ilikuwa tu aje asimame, jina lake liandikwe kwenye ile kadi ya ubatizo, alafu inaishia pale. Ni kibarua ambacho umeanza cha kutembea na huyu mtoto katika maisha yake ya Ukristo. Sasa ndugu zangu, leo tunapozungumzia ama tunapotafakari kwenye novena siku ya pili kwamba Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kueneza Injili. Ukristo tumesema unaanzia kwenye ubatizo, lakini hauishii hapo. Tunapaswa kuishi ahadi za ubatizo. Tunapaswa kuishi ahadi za ubatizo. Namkataa shetani, ndiyo namkataa, na mambo yake yote ndiyo nayakataa. Geukia jirani muulize, bado unayakataa? Anakuambiaje? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ndugu zangu, unajua mtu anaitwa mpagani, mpagani ni mtu ambaye hajui Mungu, apaga ni mtu ambaye hajui Mungu, hana haja na Mungu, hana shughuli na Mungu, hata kanisani hajui mlango uko wapi. Huyo ni mpagani. Lakini utashangaa wengine tuko ndani ya kanisa, lakini tumegeuka kuwa wapagani wa kisasa, modern paganism. What does it mean? A modern pagan is somebody ambaye amebatizwa asiyeishi ahadi za ubatizo. Ulibatizwa siku ya ubatizo ukamkana shetani, lakini ukashangaa leo uko ndani ya kanisa lakini haujamkana shetani. Mambo unayoyafanya ni kinyume na neno linalohubiriwa hapa ndani ya kanisa, ambao wewe unakuja unahudhuria misa, unakuja kwenye semina, unaenda kwenye jumuiya, unaenda kwenye shirika, lakini maisha yako hayaambatani na hiyo injili inayohubiriwa. Na mimi huwa ninakanda kanda yangu ya tatu huwa ni hii, who is a Christian? Na hapa ndani wanaambia watu, you cannot be a Christian unless you have the DNA of Jesus Christ. Kuwa Mkristo ni kuvaa tabia za Yesu na kutangaza injili wakati tunaishi maisha ambayo yanatangaza tabia za Yesu zipo ndani. Maisha yetu ndio ya kutangaza Kristo, na kupitia ubatizo tunapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaposhuka haji mikono mitupu, anakuja na vipaji vyake. By the way, kuna watu hawaelewi kitu kinaitwa charismatic. Wengine wanafikiria kitu charismatic ndani ya kanisa Katoliki ni kitu kigeni. Pengine nikufundishe leo. Jina charismatic linatokana na neno charism. Charism maana yake ni vipaji vya Roho Mtakatifu. Hivyo literally the whole church is charismatic kwa sababu sote tunabatizwa na tunapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja anakuja na vipaji vyake. Sasa ni vipi anatuwezesha kueneza injili? Ni kupitia vipaji ambavyo tumepewa. Vipaji vya Roho Mtakatifu vipo ndani mwetu ili kupitia hivyo vipaji tuweze kuhubiri injili. Mimi nashukuru Mungu, kipaji changu ndicho unachokiona. Kanijalia kipaji cha kufundisha na kuhubiri neno la Mungu. Mwingine amekuwa kipaji cha uimbaji, unakuta tuna kwaya hapa. Misa haiwezi enda mpaka watakuwepo. Hicho ni kipaji cha uimbaji. Wengine ni waombezi, wengine ni viongozi, wengine ni wanasamaria. Hivi vipaji vyote tumepewa na Roho Mtakatifu kupitia ubatizo ili vitumike kueneza injili. Ukisoma barua ya Paulo kwa Wakorintho, First Corinthians chapter 12, naomba nikusomee tu kwa haraka. Sikiliza maneno haya. Vipaji vipo, lakini kazi yake ni hivi. Vipaji, First Corinthians chapter 12 verse 4, nitasoma hadi 11, inasema vipaji vya kiroho ni vya namna nyingi, lakini Roho avitoaye ni mmoja. Kuna namna nyingi ya kutumikia, lakini Bwana anayetumikiwa ni mmoja. Kuna namna mbalimbali za kufanya kazi ya huduma, lakini Mungu ni mmoja anayewezesha kazi zote katika wote. Kila mtu hupewa mwangaza wa Roho kwa faida ya wote. Roho humpa mmoja ujumbe wa hekima na mwingine ujumbe wa elimu, apendavyo Roho huyo huyo. Roho huyo huyo humpa mmoja imani na humpa mwingine kipaji cha kuponya, humpa mmoja kipaji cha kufanya miujiza, mwingine kipaji cha kusema ujumbe wa Mungu, mwingine kipaji cha kubainisha vipaji vitokavyo kwa Roho na visivyo vya Roho. Humpa mmoja kipaji cha kusema lugha ngeni na mwingine kipaji cha kuzifafanua. Hizo zote ni kazi ya Roho.
Moja ambaye humpa kila mtu kipaji tofauti kama apendavyo mwenyewe. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Jamani, tunapotafakari kwenye novena kwamba Roho Mtakatifu anatuwezesha kudhihirisha, anatuwezesha kwa sababu ndiye mpaji wa vipaji mbalimbali tulivyo navyo ndani ya kanisa. Lakini sasa cha kushangaza, ndio maana we need to experience a new Pentecost. Why? Because some of us tulipobatizwa tukapokea Roho Mtakatifu, tumekalia vipaji vyetu. Niliwaambia juzi Jumapili nilipokuwa mahali hapa, kuna watu kabisa wamebarikiwa ndani ya kanisa. Unakuta kabisa ndani mwako unasikia wewe ni mwimbaji, you can sing, lakini unakaaga kule nyuma. Kwaya ikiwa hapa, wewe uko huko. Hata wakitangaza, jamani tujiunge na kwaya, jamani tuende tumuimbie Mungu, wewe unakaa kule na ndani mwako Mungu akujalia kipaji. Kazi yako wewe ni kupoint makosa yakitokea. Leo baba yetu kama wangeingia kidogo, kwanza ile soprano ilikuwa chini, yaani kama besi ingeongeza kidogo, misa ingekuwa imechangamka. Na mwenyewe unajua ndani mwako unaweza, but haujiungi nao. Wengine ni unasikia kabisa you can lead the people of God, you are a good leader, kuna kipaji ndani mwako, lakini what do you do? Siku ya uchaguzi hauji. Mwanzo ukanyange hapo, alafu kija ndio sasa utapinpoint kwamba hawa waliochaguliwa kidogo hawafai. Na ndani mwako kuna kipaji ambacho Mungu ameweka. Ni kupitia vipaji hivi vya Roho Mtakatifu tunapaswa kueneza Injili. Kisha kule nje, baada ya kutoka hapa kanisani, maisha yetu yanapaswa kumtangaza Kristo. Sasa maisha yetu yanapaswa kumtangaza Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tukiishi Ukristo ambao tumeitiwa. Walio kule nje watatamani kuja ndani kwa sababu wameonja utamu wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Nilishawaambia hapa Mungoni kwamba kuna baba mmoja akaenda kwenye semina. Alipoenda semina akashinda kwenye semina, mke wake akapata wageni nyumbani. Baba alipotoka kwenye semina, akirudi nyumbani, wageni nao wakawa ndio wanasindikizwa na mke kwenda makwao. Wakakutana kwa geti. Walipokutana kwa geti ilipofunguliwa, yule baba wa familia alimuinua mke wake juu. Yule baba akafikiria upendo wa kwanza umerudi, mpaka majini akabadilika on the spot. Baba, una nini? Akamwambia mke wangu, ndio baba. Sikwambia nimeenda semina, ndio baba. Kule kwenye semina, ndio baba. Father ametuambia, ndio baba. Tukifika nyumbani tubebe mizigo yote tupelekee Yesu. Sasa hajainua juu kwa sababu ni baraka, ni mzigo. Inamaanisha yule baba ameenda kija haoni kitu kizuri. Unajua lazima tueneze injili kwa maisha yetu, tufanyike baraka mahali tunaishi. Kwamba hata sasa hivi ukija hapa, ploti unayoishi wale wanatamani utarudi saa ngapi? Kuna wengine uko hapa wanaomba tafadhali ingekuwa kila siku watu wanashinda kanisani. Kwa sababu kule unakoishi kama wewe hauko kuna amani. Lakini kila Jumapili uko kanisani. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Mwili wa Kristo, amina. Ukristo sio hapa. Ukristo zaidi ni jinsi tunavyoishi kule. Watu watatamani kujua Kristo kupitia maisha yetu. Itakuwaje mama Mkatoliki kavaa uniform, CWA vizuri, unapendeza, lakini kwenye plot wewe ni kero. Yaani matusi juu, maneno yanayotoka hata hayaonjeki. Lakini at the end of the day you are a Christian, umebatizwa, unaitwa Mary, unaitwa majina mazuri ya Kristo. Hivyo Roho Mtakatifu tunapompa nafasi ndani mwetu, atatuwezesha kwamba hata wakati hatuko ndani ya kanisa. You see, the Holy Spirit makes you become your own discipline master spiritually. What does it mean? Being your own spiritual discipline master means that wherever you are, even when you are in the midst ya watu ambao they do not share the same faith with you, they are not Christians, they are not Catholics like you, you still stand out. Unasimama kwamba wanatambua huyu ni Mkristo. Hata kama ni Waislamu wamekuzunguka, wanajua kabisa unajivunia Ukristo wako. Kama ni Mkatoliki, rozari yako unasali bila wasiwasi. Hata kama ni kwenye matatu, unaisali kwa sababu umempa Roho Mtakatifu nafasi, akakupa ile nguvu ya kwamba unaweza ukajivunia Ukristo wako. Na kwa kujivunia Ukristo, wale wanaokutazama wanatamani Mungu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana leo tunaomba Roho Mtakatifu huyu tumuombe aingie ndani mwetu, atuwezeshe kueleza injili katika maisha tunayoishi. Sasa katika ubatizo tunapewa cheo tatu. Gani na gani na gani? Kupitia ubatizo unafanyika nani na nani na nani? Tumsifu Yesu Kristo. Ama hatujabatizwa, hapo unajua tunaweza fanya ubatizo watu wote. Usitaki kuuliza wangapi wamebatizwa kwa sababu utasema huyu kijana amekosa adabu. Na mimi kabisa tumebatizwa. Sasa kama tumebatizwa, mimi nauliza, ulipobatizwa ulifanyika nani na nani na nani? Kwa sababu ulipewa vyeo vitatu. Moja, unasema kwa nguvu. Moja,
One. One.
moja kuhani, mbili mfalme, tatu
Shahidi. Shahidi.
nabii. Kumbe tunajua lakini tunaogopa. Ndio, kwenye ubatizo tunapata title kama vyeo vitatu. Kuna Yesu Kristo. We share in the same priesthood through baptism. Sisi pia ni makuhani. Tunafanyika nabii. What is the work of a prophet? The work of a prophet, he speaks on behalf of God. Anaongea kwa niaba ya nani? Anatoa ujumbe wa nani? Sisi tumefanyika manabii ili tunaenda tukazungumza kwa maneno na matendo, tunapeleka ujumbe wa Kristo. Maisha yetu yatangaze Kristo, maneno yetu yatangaze Kristo. Unafanyika nabii mahali ulipo, watu wakikuona wanatamani Yesu kwa sababu unawatangazia ujumbe wa Mungu. Unawapa Mungu anasemaje? Anasema tuishi vipi? Sio kwa maneno, wasome pia kwa matendo yako. Mwisho tunafanyika wafalme. Yaani kwa mara nyingine sisi ni watawala, lakini cha kuhuzunisha tunatawaliwa siku hizi. Tunatawaliwa ama hatutawaliwi kweli? Mtu ambaye anaenda kwa mganga anapeleka kuku, yeye na kuku nani anatawala mwingine? Nauliza swali wa Kristo Kongoni. Mtu ambaye anapeleka kuku kwa mganga, yeye na kuku, nani anatawala mwingine? Na kwenye Agano la Kwanza kitabu cha kwanza unasoma anasema Mungu kaumba vyote kisha akampa mamlaka huyu Adamu na Eva, akapewa mamlaka ya kutawala viumbe vyote vitamaavyo, virukavyo, kila kitu kikawekwa chini ya miguu yao. Leo tunatawaliwa mpaka na vitu ambavyo tumepewa na Mungu. Pesa zinatutawala, mali zetu zinatutawala. Hata sasa kuna mtu anapiga mahesabu anauliza huyu alitoka wapi? Si misa hii itachukua muda mrefu sana. Hajui kwamba anaenda kufungua biashara. Pole sana. Tutatangaza injili kama unataka kuondoka, pole. Lakini sasa uelewe, unapotawaliwa na mali na pesa na vile vitu vingine, unaenda kinyume na hiki ambacho ulipokea wakati wa ubatizo, kwa sababu wewe ni mfalme, unafaa kutawala vyote viwe chini yako. Na pia katika kutawala, shetani hafai kukukaribia. Ndiposa waambia Wakristo, utaona Mkristo ambaye amebatizwa na anapokea Roho wa Kristo, akipangisha nyumba asikie jirani ni mganga, yeye anahama. Shame on you. Si wewe uhame, ni yeye ahame ama abadilike, kwa sababu wewe ni mfalme, unafaa kutawala, unamiliki mahali ulipo katika ulimwengu wa roho. Kama kuna nguvu za giza, unamiliki pale. Yesu unamsimika pale, kwa sababu wewe Yesu yuko ndani mwako, ni mfalme mtawala pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumefanyika makuhani, tumefanyika nabii na tumefanyika wafalme kupitia Roho Mtakatifu tunayopokea kwa ubatizo. Roho anatusaidia pia mwisho kabisa kuwa chumvi na mwanga. Kumbukeni tumeitwa hiyo. Tusome kwenye Injili ya Mathayo anasema tumeitwa kuwa chumvi na mwanga. Na chumvi ikikosa ladha haina maana nyingine, ni itupwe ikanyagwe. Hakuna kitu kinaweza rudishia ile chumvi ikawa na hali yake ya kawaida. Na mimi na wewe tuelewe tunafaa kuwa chumvi. Mahali tulipo kuwe na taste. Kuwa na taste ya Yesu. Unajua chumvi ina kazi nyingi. Ukitafakari kuhusu chumvi, sasa sina muda wa kutosha, lakini chumvi ina kazi nyingi. Kazi tu za kawaida, chumvi kwa chakula inaleta nini? Inaleta raha. Ukizidisha inafanya nini? Ndiposa baadaye kwenye novena tutakuja kufundishana kuhusu the gift of the Holy Spirit. One of the gift of the Holy Spirit ni kiasi. Kuwa na kiasi, si unazidisha kiasi. Ukizidisha itakuwa sumu. Sasa tunapofanyika chumvi tunaleta ladha. Pia chumvi inaponya. Wakati mwingine hata kwenye kidonda inaua zile damu. Na mimi ninapokuwa chumvi nafaa kuponya. Yaani tutaelezana katika siku nafikiri ni ya 6 ya novena yetu. Tumeitwa kuwa chumvi na mwanga mahali tulipo. Mwanga ni kwamba tunapotafakari kuhusu mwanga, Biblia hii inatuambia hakuna mtu anaweza washa taa akaweka chini ya mtungi wa mchanga na kuna giza. Hiyo taa itakuwa haina maana. Wakati kuna giza ukiwasha taa, enda juu, itoe mwanga kwa wote. Wengine tuko ndani ya kanisa na mahali tulipo kuna giza, lakini tunaingia kwenye lile giza, tunadhani tukiwa lile giza hatufanyiki mwanga. Kwa mfano umetoka kwenye familia ambayo pengine mambo ya ushirikina na mambo mengine yanaendelea kama kawaida, matambiko yanafanywa kama kawaida. Leo umebatizwa wewe ni Mkristo, mamako hajabatizwa, babako hajabatizwa, ndugu zako hawaji kanisani. God has chosen you as per his word. He says, I'm looking for one person. Natafuta mtu mmoja atakayesimama palipobomoka, mtu mmoja. Wewe Yesu akakufanya, akaweka neema hiyo ya kumpenda na kuja kanisani, ukabatizwa, ili unaporudi kwenye ile familia, through you they may experience who God is and they may love your God. But what happens wakati tunaenda pale, tunaogopa kutengwa na familia, hivyo tunamezwa na mambo ambayo tunajua kabisa yampendezi Mungu. Umeajiriwa kwenye ofisi ambayo watu wanakula hongo. You are a Christian, what do you do? You compromise your faith. Unasema nisipofanya wataniona mshamba, nisipofanya wataniendea kinyume nifutwe kazi. Let it cost you, hata kama ni kazi yako, lakini mtetee Yesu, kwa sababu unaposimama na Yesu, hata kama wataenda chini kwa chini, wakuondoe kwenye ile nafasi. Ukisimama na Mungu, Mungu anasimama na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo ndio tumeitwa kuwa chumvi na mwanga, tuangaze mahali popote tulipo. Wewe kama ni mama, inafaa tufike level, ukifika mahali huo unaishi. Kama kina mama wako pale wanafanya masengenyo, Wakikuona wananyamaza na utawaambia wanyamaze. Ni kwa sababu wanajua you cannot be part and parcel.
Ya hiyo discussion wamejitambua. Lakini ukiona wewe ni mama huko unakuja kanisani na ukifika pale kwenye kibarazani, wale kina mama ambao hata huwa hawaendi kanisani hawabadiliki, wanafanya tu mambo yale yale, ni kwa sababu hawajatambua utofauti ndani mwako. Niliwaambia sometime back when I came here, nilikuwa nafanya kazi na vijana ambao hawajaenda kanisani, na siku moja nikatoka kwenye misa ya saa 7, huwa naenda misa ya saa 7 karibu. Nikifika saa 6 nilikuwa naambia wale vijana waniangalilie kazi yangu, nakimbia karibu kwa misa. One day nilienda misa kama kawaida. Niliporudi kazini kwangu, kijana mmoja anaitwa Kai, mpaka wale huwa tunakutana ni dereva wa matatu. Akaniuliza, "Simon, lakini huko kanisani kwani huwa mnafundishwa nini?" Huyu ni mtu ambaye hajawahi ingia kwenye kanisa na hatujaongea mambo ya Mungu na yeye, lakini that day Mungu kapata kunitumia, anipe changamoto, anichallenge. Akaniuliza, "Kanisani mnafundishwa nini?" Na mimi nikamuuliza, "Kai, kwa nini umeniuliza hivyo?" Akaniambia, "Kwa sababu nikikuangalia wewe na sisi hakuna tofauti." Na ulikuwa ni ukweli, ukweli, ukweli mtupu. Tofauti ilikuwa ni kwamba saa 6 ikifika niangalie ni biashara, lakini mambo mengine yote waliokuwa wanafanya nilikuwa ndani. Sigara namba moja, miraa namba moja, kila kitu namba moja, uasherati namba moja, kutukana customer naye. You see, there was no difference between me and them. And that is the sad story. Because being a Christian means that there ought to be a difference between you and a pagan. Mtu ambaye yuko kanisani huwezi kuwa mwenye na hivi. Wewe unayemwamini Mungu lazima kuwa na tofauti. Watu waweze kujua kwamba wewe ni Mkristo katika maisha unayoishi yalete tofauti. Lakini ukiona wewe na wale wanaokuzunguka ambao pengine wale kanisani hakuna tofauti, ipo shida. Na ndio tunaomba we need to experience a new Pentecost, revival ndani mwetu, ili tuishi Ukristo sio kwa maneno bali kwa matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Muda wetu umeisha. Wacha nimalize kwa kusema, ukichukua mafuta ya kupikia, ukishapika yaishi, mkebe ubaki bila kitu. Ukiosha mkebe wa mafuta hayo ya kupikia, ukiekelea mahali juu, kila atakayepita atakuwa anasema mafuta ya kupikia, mafuta ya kupikia, mafuta ya kupikia. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba ndani hakuna kitu. Geukia jirani mpe high five, muulize ndani kuna kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Wacheni tumuombe Mungu kupitia novena hii, Roho Mtakatifu ashuke ndani mwetu, kwa sababu haya yote tunayohubiri hata mimi siyawezi kwa nguvu zangu. Kama kuna maisha magumu ni maisha ya Kikristo. Niliwaambia juzi waliokuwepo. Ukitafakari kuhusu neno hili la Mungu, yale mambo ambayo tumekuwa kuyafanya hapa kwa nguvu zako na elimu yako na kila kitu cha kwako huwezi. You need the Holy Spirit. And that's why we are saying through this novena, tuwe waaminifu kwa hii novena na Mungu atakuwa mwaminifu, atatupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Tubarikiwe. Wale ambao wanabatizwa, hongereni sana. Wazazi hongereni, na wale wasimamizi, mshike nafasi ambayo Mungu amewapa ya kipekee. Simama na huyo mtoto, utaulizwa maswali. By the way, Yesu akauliza, ni Petro aliuliza, "Unanipenda?" "Nakupenda Baba." Mara ya pili, "Unanipenda?" "Nakupenda Baba." Mara ya tatu, "Unanipenda?" Ah, Baba, hata wewe unajua kabisa nakupenda. Mpaka akakuazia. Lakini kila akiulizwa, kuna maneno yalikuwa yanaambatana. Baada ya kuuliza unanipenda, Yesu alikuwa anaongeza, kama unanipenda, chunga kondoo wangu. Let me tell you, you are going to be accountable. Usifikirie ni kazi rahisi umechukua. Ili utaulizwa mtoto uliyesimamia ubatizo alitembeaje, utatoa hesabu. So kama umeamua kusimamia mtoto, tembea na yeye hata maisha yake yote ya Kikristo na yale ya kawaida, huwa umesimama naye ili mwisho wa siku asije akapotea njia. Napoondoka, kitabu changu bado kipo, Victory in Christ ni 500. Na nina kanda, nimekuja na kanda ya Who is a Christian na kanda ile nyingine ya uponyaji wa ndani. Kanda huwa ni 200. Baada ya misa unaweza ukapata. God bless you.